Kwamba magari ya abiria yasifanye kazi usiku, lakini hatuna sababu ya kuendelea kuzuia kwa sababu nchi almost zote za East Africa magari yanafanya kazi usiku ya usafirishaji. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu amesema atalifanyia kazi. Tuone, tuanze na maeneo machache. Tuanze na maeneo ya kanda ya kaskazini kule hapa Mbeya kwenda mpaka Mwanza, ili yale mabasi makubwa yaweze kufanya kubeba abiria usiku. Kwa sababu mfanyabiashara anataka akifika Mbeya aweze kusafiri usiku kwa Dar es Salaam. Mfanyabiashara ameshamaliza mambo yake Dar es Salaam, anataka kuja Mbeya, atatafuta tu usafiri wa namna yoyote kwa ajili ya kuja Mbeya. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza, tuone viongozi wetu wataamua kitu gani. Lakini sisi tunawajibika pia kulaumiwa traffic bado. Anafanyaje mtu biashara ya kusafirisha abiria bila kuwa na leseni? Tuna road blocks, tuna nini, tujaribu kuwa wakali sana kwenye hili. Lazima tuwe wakali sana kwenye hili. Watatupigia kelele sana. Sisi siku zote kushambuliwa ni kama kawaida, maana tuna enforce sheria. Sasa tunapata shida zaidi wanapokufa watu 19. Watu ni wengi sana. Hata ujambazi haujawahi kutokea watu ukapiga watu wote 19, lakini inatokea. Lakini mbaya zaidi watu wana presume kwamba ni makosa ya kawaida. Makosa ambayo yanasababisha vifo vya watu wengi sio ya kawaida. Na akienda traffic wa mahakamani, mtu amefanya offense ya makosa ya kama haya anapigwa fine. Kwa hiyo hili swala la pia kuangalia sheria zetu zikoje. Basi ni swala sasa la kufanya collection evidence, alafu tuone namna ya kufanya. Lakini dereva wa Costa amefariki. Dereva wa hili lori kubwa tumempata. Huyu mtu wa wapi?
Huyu alikuwa ni mtu wa Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam. Tunaye.
Huyo tunaye.
Basi tumpeleke mahakamani tuone namna gani. Na gari mnafanyaje breakdown haijafika kuweza kunyanyua ile gari?
Haya magari afande tuliamua leo asubuhi yakaguliwe. Sasa hivi ameshamaliza ukaguzi, ndio mimi nitabaki hapa kwa ajili ya utaratibu na RTO kwa ajili ya kuyatoa.
Ndio mimi nilipomjulisha Mheshimiwa Rais jana, anasema amemsikitisha sana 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 sana. Unajua sasa ndio ametupa nafasi hizi askari wenzangu. Hili linapotokea kwetu ni challenge kubwa sana. Amiri Jeshi Mkuu imemuimbara sana. Kwa nini imetokea? Na tuna road block, kwa nini hatukuzuia? Hebu tupambane tuone kuna vitu vingine tunaweza kusaidia, lakini vitu vingine ndio hivyo tena. Otherwise, Mheshimiwa DC, nimefurahi kukufahamu. Mimi nakimbia kwenda Loliondo.
Okay.
Maana na kuna mapicha yamerushwa, amefanya nini, tuende tuangalie kuna kitu gani. Kuna watu wapendi haya mambo, penda kupakazia, lakini twende tuone. Twende tuone kuna kitu gani.